Naam kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Vibe la Kitaa kutokea hapa hapa ATV Mjengoni. Leo katika Vibe la Kitaa tumeruka bara moja hadi jingine, nchi moja hadi nyingine, jiji moja hadi jingine, si pengine bali ni kaskazini mwa nchi ya Korea ama Korea Kaskazini, ambako huku tunampata rais mwenye matata zaidi duniani anayesifika kuongoza kuwa na jeshi kubwa lenye umahiri mkubwa zaidi duniani utengenezaji wa mabomu. Hapa leo tumetua moja kwa moja hadi ndani ya jimbo kuu la Korea Kaskazini ambako kuna mji mkuu wa Korea Kaskazini unaoitwa Pyongyang. Leo huku tumekuta sherehe za kitaifa ambako kiongozi mkuu wa sherehe hizi alikiwemo ni Dr. Kim, rais wa nchi hii. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo unaona hapo, vikosi mbalimbali vya majeshi vikiwa vinapanga safu kufanya sherehe hizi ziweze kufana. Hapa kuna gwaride ambalo naweza nikasema kwa Tanzania ni geni kidogo, kwa sababu hapa kuna vikosi vya majeshi zaidi ya maelfu, yaani itoshe tu kusema ni vikosi vingi kweli kweli. Na hii ni desturi yao tu nchi ya Korea Kaskazini, kila mwaka huwa wanasherehekea sherehe ya kitaifa na vikosi vya majeshi kama hivi huwa vinaonyesha maonyesho mbele ya halaiki ya wananchi. Na ndugu mtazamaji, kama ambavyo unaona vikosi hivyo vikiwa vimevalia sare zenye kupendeza, wakitupa mguu kwa pamoja uelekeo mmoja, yaani naweza kusema raha iliyoje. Lakini ndugu mtazamaji, kumbuka jeshi hilo la Korea Kaskazini ndilo jeshi ambalo linaogopwa zaidi nchi zenye nguvu ya kiuchumi na ya kijeshi duniani kutokana na umahiri wao mkubwa wa kutengeneza mabomu makubwa zaidi duniani. Kumbuka nchi hii ndiyo nchi ambayo inamiliki wanasayansi wenye umri mdogo zaidi, kama ambavyo rais wao wa nchi hii ni wenye umri mdogo zaidi duniani na anayesifika kwa matata zaidi duniani. Nikurudishe nyuma kidogo, mnamo mwaka 2016 rais wa Korea Kaskazini alichuana vikali na rais wa Marekani wa enzi hizo Trump, ambako rais wa Marekani alionekana kuwa ni rais mwenye matata zaidi, walimfananisha na Rais Magufuli wa Tanzania, lakini kwa rais wa Korea Kaskazini hakufua dafu, kwani Trump alikuwa na umri mkubwa zaidi kuliko rais wa Korea Kaskazini. Lakini kwa hilo Trump alikaa. Rais wa Korea Kaskazini alikuwa na vitisho na vitendo vikali zaidi kwa Trump, ambako Trump ilimwekea kidogo hofu kwa nchi yake, japokuwa na nchi yake ni kubwa na ina nguvu kubwa zaidi duniani, kwani rais wa Korea Kaskazini alikuwa akijigamba kwa vikosi vyake ambavyo vyenye umahiri wa kutengeneza mabomu ya teknolojia ya hali ya juu. Siku moja rais wa Korea Kaskazini Dr. Kim alionekana akiwa pembezoni mwa bahari na vikosi vikubwa vya jeshi, huku kukiwa na magari marefu zaidi, ndani yake kulikuwa na mabomu makubwa zaidi. Walionekana wakifanya majaribio ya kupika mabomu hayo ambayo litakuwa yanaruka kutoka bara moja hadi lingine. Hivyo bomu hilo kurushwa kutoka Korea Kaskazini kwenda Marekani ilikuwa ni cha mtoto tu kwa Korea Kaskazini, na ndiyo maana Marekani ilikuwa ikiogopa zaidi. Kidiplomasia, rais wa Korea Kaskazini alikuwa yupo vizuri zaidi, alikuwa yupo imara zaidi, na ndio maana mara baada ya wiki 2 nyuma kupita baada ya kitendo hicho cha kujaribisha mabomu hayo makubwa, Rais Trump alikubali mwenyewe kufanya negotiation na rais huyo wa Korea Kaskazini. Mwaka 2016 mwishoni mwishoni mwezi Disemba, rais wa Trump alikutana na rais wa Korea Kaskazini na kufanya mazungumzo ya amani ama diplomasia nchi hizo mbili, na walifikia mwisho wa tofauti zao mara baada ya kukubaliana kuondoa vikwazo vyote ambavyo Marekani ilimwekea Korea Kaskazini dhidi ya utengenezaji wake wa mabomu makubwa zaidi duniani. Kumbuka ndugu mtazamaji, Marekani ndiyo nchi ambayo inaongoza kwa chokochoko ama kuchochea vita duniani, lakini kwa rais wa Korea Kaskazini Dr. Kim haikuwa shida kwake, kwani walikuwa wakienda sawa kwa sawa. Ndugu mtazamaji, nikurejeshe moja kwa moja katika tukio ambalo naliona hapo mbele.
Hilo ni tukio la sherehe za kitaifa mwa nchi hiyo ya Korea Kaskazini, ambako hapo vikosi vya makosi vikipita mbele ya Rais Kim. Ndugu mtazamaji, unachokiona hapo si hadithi wala siyo stori za mababu, si tarihi, si ngano wala si visasiri, bali hiyo ni historia ya kweli kabisa. Unachokiona hapo ndicho kinatokea kila mwaka katika nchi hiyo, na unachokiona hapo ndivyo ambavyo Korea Kaskazini ilivyo. Na nikukumbushe tu ndugu mtazamaji, rais huyo wa Korea Kaskazini ndiye rais ambaye anaongoza kwa masharti makali zaidi katika nchi yake, si tu kwa viongozi wake, bali hata kwa raia. Kama una kumbukumbu, mwaka fulani aliwahi kutangaza kuwa nchini mwake raia wote wanyoe kisahani kama ambavyo yeye ananyoa, na hiyo haikupingwa, kwani kwa wanaomjua Rais Kim si rais wa mchezo mchezo. Ukizingua tu basi yeye hana kuzingua, kama ambavyo mama yetu Rais Samia anavyosema. Basi kwa rais huyo kumpiga mtu risasi ya kichwa si vigumu mara moja, pindi tu atakavyoenda kinyume na masharti yake. Mwanzoni mwa janga la korona kutokea kule China 2019, rais huyo wa Korea Kaskazini aliamuru raia wote waliotoka nchini China wakiwa na virusi vya korona, aliamuru wapigwe risasi za kichwa na kufa hapo hapo, kwani hakutaka ujinga wowote utokee katika nchi yake na kudhoofisha uchumi wake. Basi amri hiyo ilifuatwa na raia hao waliotoka China waliuawa wote pamoja kwa dakika moja kama ambavyo yeye aliamuru. Si hivyo tu ndugu mtazamaji, rais wa Korea Kaskazini ndiye rais anayeongoza kwa ulinzi mkali zaidi duniani. Yeye msafara wake hulindwa na vikosi vya majeshi, vikosi vya usalama wa taifa wa nchi hiyo, lakini pia vikosi vya askari wengine ambao hawawezi kujulikana kwa kawaida, ambao walinzi hao huwa na silaha ambazo si za kuonekana kwa macho, zenye teknolojia ya hali ya juu. Lakini tu jua kuwa rais huyo ndio rais anayeongoza kuwa na ulinzi mkali zaidi duniani. Ndugu mtazamaji, unachokiona hapo ni majeshi hayo, ni halaiki kubwa zaidi ikipita mbele ya rais huyo, vikosi vikiwa wanaume kwa wanawake kwa wazee, vikosi mbalimbali ambavyo kwa hali ya kweli naweza nikasema kuwa vimefana kutokana na umahiri wao mkubwa wanaouonyesha mbele ya sherehe hizi. Ndugu mtazamaji, unaambiwa mbali na kuwa rais wa Korea Kaskazini ni rais mwenye masharti makubwa kwa raia wake nchini humo, lakini bado amekuwa kivutio kikubwa kwa wananchi wake, na wanampenda rais huyo, hakuna wanampenda zaidi ya mtu anavyopendwa, kwa kuwa na yeye pia amekuwa akionyesha upendo zaidi nchini mwake kuliko unavyofikiria, kwani rais huyo kwake yeye ufisadi, udhalimu na rushwa vitu vya kupingwa zaidi duniani na vitu ambavyo yeye binafsi hakubaliani navyo hata kidogo, na ndiyo maana raia wao wanampenda zaidi. Ndugu mtazamaji, kumbuka nchi hiyo ya Korea Kaskazini inaishi kiujamaa, yaani watu wake wote wanaishi maisha ambayo naweza kusema yanalingana, wanaishi